Na sisi tutaendelea kukusupport ukisimama namna hiyo. William Ruto hawezi kupanga njama ya kukufukuza kwa serikali, hiyo haiwezekani hata kidogo. Na mimi nataka kuambia wale MP wa ODM wenye wamepanga impeachment kwa Riggy G wakiwa na UDA, leteni wanaume, leteni na tuwapembelezi sasa. Leta, mkileta mboga si tutaleta ugali. Mkileta cabbage sisi tunaleta unga, tuone mahali mnaenda. Hakuna. Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, hii maneno ya ati kuleta hiyo sauti ya mwanamke anaitwa Kindiki ati ndio aanze kulaunch development kule Mount Kenya, hiyo ni ujinga wa hali ya juu. William Ruto amekuwa akirely on tribal politics. Kila siku lazima agawanyishe jamii. Ameenda Mount Kenya anataka kugawanyisha Wakikuyu na Wameru. Saa hii Wameru wakikataa, ataenda kuambia Waembu ati nyinyi pia nyinyi mkuwe na kingpin wenyu. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, kaeni chonjo, kaeni ngumu. Huyu jamaa anataka kufanya hivyo ndio ili apate nafasi ya kupenya katika Mount Kenya. Na Wakikuyu tafadhalini, ninawaomba raundi msituangushe tena. Mumetuangusha hii miaka yote. Saa hii fungukeni macho muone mbele. Msikubali hiyo ukumbavu wa William Ruto kukuja tena kuanza kuleta tribal politics. Ati kila siku alienda kule Western akaanza kugawanyisha ati kuna Musalia, kuna Mudavadi, anasema kuna Wamaragori na kuna Wabukusu. Yule sio kiongozi. William Ruto is not a leader, but it is a tribal leader. Huyo jamani wa kugawanyisha wa Kenya. Mimi sijaiona mtu failure kama Ruto. Na mimi nataka kuambia Riggy G na kuomba tafadhali, hata kama unajiita wewe ni wa mlima, tafadhali hakikisha kuwa ya kwamba siasa yako usikuwe sana unaingia katika tribal politics sana. Jaribu vile unakwepa hiyo ili uaccommodate Wakenya wengine, lakini ukiingia hiyo sana Wakenya wengine watakuacha. Lakini sisi tuko nyuma yako, endelea kutingiza, sababu hata William Ruto alisumbua Uhuru Kenyatta akikampeni Kenya mzima kila siku kila siku. Kwanza alikuwa anaenda kule Mount Kenya. Na mimi nataka kusema namna hii, hata sisi tushachoka na huyo jamaa, na sisi tunajua ashaanza kuona dalili ya kushindwa kura 2027. Sasa anatafuta mwanya vile atagawanyisha Wakenya into tribal politics ati ndiye aweze kupenya. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, unakumbuka ile siku vile waliingia kule kwa parliament, ulikuwa kule State House ukianza kusweat my friend. Ulisweat mpaka ukatoa nguo zote ukabaki na kinyasi. Mimi nataka kukuambia hujasweat bado. Tunataka kuanzisha kampeni Kenya, Kenya mzima, campaign against William Ruto. My friend, utatamani kutoka hiyo State House hautatoka. Kama sisi vijana tunaweza kuweka hostage sasa na kutukivuta Riggy G akuje karibu, si utakuwa hostage zaidi. Mimi nataka kuambia Kimani Ichung'wah, wewe Kimani Ichung'wah, nilikuambia hata mafi yako haijafika Ruai, atunapishana na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is a deputy president of this country na anataka heshima yake. Kama umetumwa na William Ruto, my friend, nenda waambie William Ruto sisi hatumuhitaji na hatumutaki. Mtu mwenye anataka Ruto ni Mama Rachel peke yake anataka Ruto sababu Ruto ni bwana yake. Sisi wa Kenya hatuna haja na ule jamaa. Ule jamaa mimi sijaona president failure kwa miaka 2. Ukimuuliza kuna barabara, anaanza kutafuta uongo. Ukimuuliza kuna matibabu, anaanza kutafuta uongo. Mimi sitaki president kama huyo. Na sisi kama Wakenya lazima tushikane. Muungano yetu ndiye inaweza kutoa hawa majambazi katika serikali. Unajua hata ukiwa baba kwa nyumba na wewe ni mwizi, watoto pia watakuwa waizi.
Ndio. Waizi.
Sasa Ruto ni mwizi.
Mwizi.
Anategemeaje MP wake wale ma-CS wake wasikuwe waizi? Wote ni waizi. Na sisi kama Wakenya, mimi nataka kuambia Wakenya, especially vijana, sitaki kuona kijana yoyote kwa karne ya saa hii eti anasupport Ruto.
Yes. Yes.
2027 hatutaki kuona president mwenye atakuwa 2027 ati kuna kijana kule Baringo anapigwa risasi sababu ya ng'ombe. Hatutaki kuona kijana kule Moyale ati amekosa shule eti sababu serikali chamshughulikia.
Si ndio? Kweli kabisa.
Hatutachagua tena majambazi.
Waende.
We are not going to elect criminals.
Yes.
All criminals in the government, we are going to sweep them out.
Waende.
Na waende nyumbani wote.
Ndio.
Hatutakubali hii mchezo ambao hawa wanasiasa wamekuwa wakituchezea kila siku kila siku.
Hiyo ni kweli.
Na mimi nataka kuambia Riggy G, hiyo laini umechukua ni mzuri, lakini usiende laini ya ukabila, sababu ukienda laini ya ukabila, mimi nakuhakikishia utabaki peke yako. Jaribu ku accommodate jamii zote, lakini ukienda hiyo njia hiyo ati sisi wa Mount Kenya peke yake, my friend, there is nowhere you are going. I am telling you the truth. Na ukienda hiyo njia, sisi vijana pia sisi saa hii, unajua saa hii tuko na kiongozi. Hata nyinyi mnajua saa hii tuko na kiongozi. We are not partyless. We are not fearless. We are not hizo zote formless.
Homeless.
Na mimi nataka kuambia Morara Kebaso wako hapo.
Terrorism hakuna mtu.
Mimi kama Dennis Wanjala ni CS wa information. Mimi nishapewa docket ya CS for information. Naendelea kuinform wananchi nikiwaambia tuache ukabila, twende namna hii. Tukitaka kushinda Ruto lazima tuungane. Na hiyo kazi nashukuru Morara kwa kunipea hiyo kazi. Kazi ya information ni kazi mzuri sana, na mimi nitafanya hiyo kazi bila kuchoka. Kwa ground nitahakikisha kila kijana amepata information ya William Ruto vile yeye anaweza kutuibia. Sasa information ni kuambia vijana saa hii tuungane. Kiongozi akikuja kukuambia kuwa yeye ati kabila hii, huyo kiongozi chukua mawe piga yeye, sababu hatuwezi kubali kiongozi ambaye anatuletea ukabila. Hiyo ni kitu ya kwanza. Wanatumia ukabila, wanaingia kwa serikali, wanakula, alafu hakuna kitu sisi tunapata. Na wameweka majamaa wengine, na nimeona jamaa mwingine amekuja hapa anatakange kupinga hii movement yetu, ati kiongozi yetu ni Morara, alafu Dennis Wanjala ni wa information, eti hataki, eti anasema ati mnaenda wapi? Sisi tuko tayari kuenda mbele na tuko na ofisi tayari.
Yes.
Na mimi nataka kuambia wale wanapinga hii movement, mmoja wao ako hapa anaitwa Nuru Okanga, anapinga hii movement.
Piga sifa yako.
Mimi nataka kuambia hamtatuweza, hamtatuweza.
Hiyo ndio tabia tulikataa hii Jacaranda.
Mimi nataka kuambia hamtatuweza.
Yaani unataja kwa content yako lazima uweke mimi ndio iende.
Vijana wote, vijana wote lazima tukue pamoja. Na kama unapinga hii movement ya Morara na Dennis Wanjala, wewe uko na miaka 50.
Tena umeruka ukanatembea.
Hakuna maneno ingine.
Ni mpumbavu aje wewe.
Mimi nataka kuambia hivyo, sababu sisi kama vijana imefika wakati lazima tuache ukabila, tuache ukabila.
Si juzi tu ulikuwa unasema natembea natembea natembea. Ngoja nikuje kwa hiyo kamera utashangaa.
Unajua mtu anataka kuniambia hapa na yeye mwenyewe ni wa ukabila. Mimi si wa ukabila. Mimi nataka kama ni Mkikuyu, Mkalenjin, wote tukuje pamoja tutengeneze serikali. So nataka kusema namna hii, Riggy G, sisi tunakusupport, endelea namna hiyo, weka moto kila mahali, hii nchi kama iwake kisiasa na tuendelee mbele. Asanteni.